Walikuwa wanatumia nguvu, kanisa wakaomba, mapepo yakakamatwa. Sasa watu waliokuwa wanauza vitu kutumia nguvu za kiuchawi wakaanza kulia. Ndio hao wa biashara wanalia, maana unapoomba wanaotumia roho yako kufanya biashara, unapoomba wanakosa wateja. Repanina kandoza, sema na yoyote anayetumia nguvu zangu, wote wanaotumia nguvu zangu kutoka leo watalia na kuomboleza. Wafanyi biashara wanalia na kuomboleza. Endelea pastor.
Kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa zote.
Kwa sababu wateja wamepotea. Leo tunatangaza wanaotumia majini, hizo kazi zitakwama. Wataona biashara imejaa manguo mazuri na hakuna wateja, maana kanisa ilikataa na damu yake. Tunasema hatutanyongwa na wachawi, hakuna mchawi alebazaya.
Yes.
Wanaomboleza na kulia, maana hakuna mtu anayenunua bidhaa yake tena. Endelea.
Bidhaa ya dhahabu na fedha,
Bidhaa, angalia wewe, unaona dhahabu na fedha ni kitu iko na market, lakini inasemekana customer imekosekana. Endelea.
bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani
Na kichwa chenye thamani
na lulu na kitani nzuri
na kiduru na kitani kizuri.
na nguo ya rangi ya zambarau na hariri.
Verse 13. Verse 13.
13 inasema na mdalasini na iliki na uvumba
Hey! Na mdalasini na iliki na uvumba, yani hakuna mtu ananunua. Tuendelea.
na marhamu na ubani na mvinyo
Na marao na upanga mpinyo
na mafuta ya mzeituni
yupe bandu bokitwa kwatwa nikaye na mafuta ya mseituni
na unga mzuri na ngano na ng'ombe
na unga mzuri na ngano.
na kondoo na farasi
Pasa simamisha hapo kwenye sinduisi sialani soko ni bala sindu sianikitwe chao, yani sindu ukethia kinuni yu ino ni sindu ila sialani unu mwana aibeti yalanya manyanya baya soko, mnanielewa? Sasa hawa inasemekana hakuna mtu ananunua. Hebu tuendelee pasa mahali umefika na kitu kingine gani?
na ng'ombe na kondoo na farasi
Na ng'ombe na kondoo na farasi,
na magari
hata magari.
na miili na roho za wanadamu,
Ha? Ati na nini?
na miili na roho za wanadamu hazinunuliwi.
Yaani kuna watu wako na biashara ya kuuza miili ya watu. Yaani mtu anasema hii mwili ya mtu ndio nataka unipatie. Hii unaitwa nani wewe? Nataka mwili ya Mary. Yaani nikionekana niwe naonekana kama Mary. Nataka roho kama ile ya pastor, hii roho ya pastor. Ndio mtu niwe natokea kama mtu. Sema roho yangu yoyote anatumia roho yangu. Sema yoyote aliyenunua roho yangu.
Yoyote aliyenunua roho yangu, narudi tena,
Sema narudi tena. Inua mikono, sema yoyote.
yoyote.
Siku moja nilialika pastor, sikujua kama ni mwizi wa maroho. Nikamwalika kanisani. Pastor nikamwalika, nikampatia madhabahu. Wakati nimeenda kulala, nikaamuka nikaona huyo pastor amenikamata kwa kichwa hivi. Nikamuuliza, pastor unataka nini? Akaniambia nataka hii roho yako nzuri. Nikauliza roho ya aina hii ya kupendwa na watu wanakupenda na wanakubariki na unafuatwa na watu sana ukiwa hii naitaka, hii kitu yako naitaka hii kitu. Sasa nikasema nakataa. Nilipoamka my wife nikamuuliza, unajua kuna kitu nimeona? Akaniuliza nini? Nikamuuliza kweli mtu anaweza kuimwa? Nikamwambia nimeona antinani akininyang'anya roho yangu. Sasa roho yangu inaweza kunyang'anywa aje? Sasa sikuwa najua, nikaingia kwenye, unajua nilipoomba siku ya mwisho nikakuja nikambariki vizuri, nikamwekea hata bahasha nilimwekea 81,000 Kenyan money. Baadaye nikatafuta Bible yangu ikapotea. Nikatafuta mahali ya tena ni ya Kikamba na anahubiri Nairobi jamani. Nikaitafuta, nikaitafuta, nikasikia mwezi mmoja kabla haujaisha kanisa watu wakaanza kutoka bure tu. Ninasimama kwa kusema naona watu hawakuji. Na mie nikisimama kwa mkutano saa hii watu wanaanza kuja hivi. Sasa hiyo kitu ilienda. Nikaingia Katoloni. Nikapiatua huyo jamaa. Nikasema chochote ulichoimba. Kurudi kanisani na kuambia watu hawakuji. Kanisa ilikuwa na watu 200 kipindi hicho.
Kanisa watu wanakuja, na ukiuliza mtu mbona hujakuja kanisani, anaambia imagine pastor, siku hizi nasikia kuboeka, hata nasikia kulala tu, nililala nikachelewa. Kumbe niliibwa. Wacha nipige simu kwa ile kanisa, ule pastor, kanisa lina njaa pastor, watu wanakaa mpaka kule nje. Anasema pastor, hata nataka kuongeza, nimechukua, niko na neema pastor. Na kanisa yake ilikuwa ndogo kuliko hii. Sasa nikaambia, nikaenda, Mungu akaniambia, kii uliibiwa roho yako, rudi kwa maombi. Rikakakakaka. Nikaviatua niwa Bible twende ukukenga. Ai, nikasema 56 days of prayer and fasting. What is my prayer? Restore me back. Can you say that, everybody? Say, oh Lord, restore me back.
Oh Lord, restore me back.
Hebu pastor, rudia hiyo mstari ya mwisho.
Inasema na ng'ombe na kondoo na farasi
Na ng'ombe na kondoo na farasi na magari.
na magari na miili na roho za wanadamu.
Eh? Yaani hata unapata hivi mwana ngute kamene ba wa kamene ukakwata ngali wa wasio mbua ukakwata ngali wosa mwiu nuthi kutwawa wosa mwiu ndukawa ndetema indi mwili thi iyo uivenwa mwi waku utawa uinengwe mwili wa wandetema suo uni watonangwe singano kila vandu kila vandu mwi usu ti waku. Say, my body come back.
My body.
Can you repeat? Sema Lord Jesus.
Oh Lord Jesus.
Shekamala. Wangapi wanasema Lord restore me back?
Lord, restore me back.
Pastor, andu ni moya wa na makaiothowa. Hebu angalia mstari. Ketha mundu wakuyie. Kama kuna mtu alikuiba, unaenda kurudi saa hii. Hebu inua mikono, tamka mara tatu. Say God Jesus.
God Jesus.
Sema Lord Jesus, restore me back.
Lord Jesus, restore me back.
Biblia inasema na miaka yako iliyoibiwa. Kumbe hata miaka inaibwa. Unaambiwa utamaliza miaka, utakuwa unakaa uko na miaka 30. Sikiliza, miaka yako nililiwa na ikaibwa na shetani. Uko na miaka 25. Watu wa miaka 25. Unanielewa sasa? Unaelewa sasa? Unaelewa? Unafaa ulizaa kitambo. Unaibiwa, unakaa kwanza hapa ikalota sia. Unakaa mwaka wa kwanza, unakaa mwaka wa pili, unakaa sasa unakuja kuzaa. Huyu. Sasa uzae haraka maana ulikuwa umechelewa sana. Sasa kutoka leo pokea roho ya kuzaa sana. Sipatie hiyo na uzae mfululizo. Kama kibeti chakwa. Chakwa na cha nywe ndawa nyeza ya kisiye. Ni chao. Lakini huku twasie tumwana twile nithite nkuya sindu ino kabulanya munyu sukali nikana tusyaekele tu. Kwanza twatatio yana mya yunda tikeko kitekele tu. Twaya manga, twaya vulania makwasi. Maana oboke visi zingi za active. Yunitikia tibasioka ingi boka bwana kange. Na zuile kaisi hiyo. Hebu Yesu makofi mazuri. Hiyo inaitwa saa ya break. Ubo ni be saa ya break. Isu zito saa ya break. Saa ya break hizo tukatheka. Tusioke ingi kilasini. That was break time. Now let us go back to the word of God. Ambia mwenzako yoyote aliyeniiba.
Yoyote aliyeniiba.
Let us go to the book of Exodus. Shalabakanda. Leo yoyote aliyekuiba tunamkamata leo. Na ni sisi mpaka mara kila kiweti pe mutene wa we skulu ni kwanza wa musio muno watongwasia muno. Nume wa number 1 yandu makasia you have a bright future. Iki ndio cha India ndio cha India. Leo tunakirudia. Ambia mwenzako na leo narudi tena.
Na leo narudi by fire.
Sema by fire. Rudia tena, sema by fire.
By fire.
Narudi tena katika nafasi yangu.
Narudi tena katika nafasi
Where's my Bible? Kiswahili Bible. Oh, nimeacha. Kuna mstari kwa nataka. Hebu niangalie kama nitauona sasa hivi. Biblia inasema hivi, mtu atutafutie haraka sana. Inasema alaaniwe mtu aimbaye mtu. Hey. Na umani wola uwe ya chao mundu. Ya munano ula uwe ya mundu. Hai. Na ithio muthocia.
Naumaniwe. Ndio asie naumaniwe.
Umaniwe.
Shalabakata. Hebu soma, mtu atusomee. Ndi mstari wa nikuende. Uka mstari ametoke ngone. Shalalalalala. Hebu nione kama nitaona huyo mtoto, huyo mstari. Okay. Na kwa sababu ya masaa na rekodi yangu ambayo inaendelea, sita da. Utauona tukiendelea. Utauona, utatafuta tu. Unasema alaaniwe mtu anayefanya nini?
Aibaye
Aibaye mtu. Yaani ula woya mundu. Na Biblia inasema iwapo mtu atapatikana akiwa ameiba mtu, atagongwa na mawe na auawe. Ulokethi wa oyete mundu in the realm of the spirit. Sasa mimi nikaona kanisa iendelee, washirika hawaendelei, huduma iendelee, pesa sipo. Niliingia kwa maombi day 43, ule pastor akanipigia simu. Akaniambia, Apostle Ki, uko wapi? Nikamwambia niko hapa. Akaniambia, man of God, please. Kuna Biblia yako niko nayo. Nikamuuliza, si nilikuulizanga? Akaniambia niliipata kwa buti ya gari mwaka moja unusu. Niambia nikilengwa, nikile nisa kwanja ngali, kwani gari yendi car wash. Nikajua imewaka moto. Imewaka moto. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Katolo. Akaniambia nipo nukite na kuleta saa hii, saa 4 usiku akaileta Katoloni. Alipokuwa ananipatia nikasema kuja Biblia na roho yangu iliyoenda. Huyo pastor wiki moja kabla haijaisha kanisa yake ikakatika. Na kanisa yangu ikawa watu wakaanza kujaa. Watu wakaanza kujaa. Kumbuka ako Nairobi, niko Kithioko. Lakini operations za kiroho zikaanza. Yaani nikaanza kuona nikikakaa, mama mmoja akanipigia simu kaniambia, Apostle Ki, where are you? Nikamwambia niko church. Ambia Daddy na come. Akakuja akaniambia nimekuwa hapa pastor, imagine tangu last year yule muujiza Mungu alitenda, na nimekuwa tu nikisema nataka kuja kukuona, nilikuwa nataka tu nikuje nikwambie, can I get your time please, can we go to Kitui? Nikamwambia why? Ambia no, just go, let us go. Tukaingia kwa gari yake na ni kiprinciple kimzima, tukaenda Kitui direct Rika Basoda. Akaniambia kwa Equity, tukaingia. Akaniambia naomba account yako, saa hiyo nimekaukiwa, watoto wangu tunang'ang'ana hata kula chakula. Na kuambia cha ukweli, nikaona akaweka 250, 275,000. Kumbe alikuwa ule pastor anambia, pastor, unaweza nitumia 500. Tafadhali msaidio niwe bahati we. Wabuthea uyona hata kona ukwatite nai. Nikamwambia na mpato mke wangu, nikamwambia tunarudisha kila kitu, tunarudisha kila kitu, yaani tukarudisha. Mzee mwingine akakuja akaniambia, apostle wa kanisa hizo vile azimalizi mwezi uko kanisani? Nikamwambia ndio. Akaniambia naomba nije. Mzee wa kanisa akaniambia tangu niombe ile project Mungu ametenda, na nilikuwa nataka nikuje nikwambie pastor, shika hii. Kufungua nikaona amenitatia title deed worth 75 million. Title deed iko Mapoko. Iko Mapoko. Ndesta. My brother. Natika eka kama, are you getting me? Mwana una ungamouna alikuwa pata munini na mboicho. Nashuka. Yaani vitu vimeanza kurudi. Leo natangaza chochote chako kiliibwa. Hebu inua mikono namna hii, say my father, my father.
My Father, my Father.
Chochote kiliibwa ulimwengu wa kiroho.
Mungu wa kiroho.
Sio mkono, sema chochote kilichukuliwa kiroho kiroho kinarudi saa hii.
Chochote
Sema kitu changu kizuri.
kitu changu kizuri.
Unafaa kuna monitor your life. Unaangalia wewe, Na iwe waunga masukulu bakokeki wa ila sietu ambanji ba nuotongozie hesabu. Hiyo yuwe kalile musenzi wa mundu. Nundu pe mundu weti sie buku yako. Umeona mstari? Soma.
Exodus 21 verse number 16.
Inasema nini?
Yeye amwibaye mtu
Yeye pastor kote wali bazona konisi wa umapote umetuniwe. Yashata yeye amuibae mtu na kumuuza.
na kumuuza
Umundu ni woya wa na ito uma. Spiritually mundu la wokie auta muthanga waku athi ukuthosya. Ni ya muthanga ula wande. Surudie we pastor unuzi we pastor kiruge hiyo likambaka nguli mbone we. Hii kitu inaingia. Yeah? Hebu sema hii maneno wewe, sema mimi kama pastor yoyote aliyeniibia kitu kiroho kiroho kinarudi kiroho kiroho.
kinarudi kiroho kiroho.
Sema haleluya. Wengine naona kuna wanafaa kuwa na magari, lakini kuna mtu alikuiba akaenda na hiyo gari. Leo naachilia hiyo. Inua mikono, sema by fire.
By fire.
Hey! Kama uko kanisani, fanya mkono, sema yoyote aliyeniiba kiroho akaenda kuniuza kwenye soko ya maroho, leo by fire ninajirudia.
Yeyote aliyeniiba kiroho ataenda kwenye soko ya maroho leo by fire. Inalikirudia.
Yoyote amuibae mtu.
Au akipatikana mkononi mwake, sharti atauawa huyo.
Sasa wenyu mnauanga wachawi peke yao, na huyu ndio hatari. Huyu ni hatari. Mara moja alikuwa na botiki kubwa sana, alikuwa anafanya kazi nzuri. Akakuja akakutana na jamaa mmoja huko kwetu, jamaa kitajiri kitajiri, akawa akafanya tendo la ndoa na yeye. Maana hii uzinzi uzinzi unaona watu wanalala. Saa zingine unaona si uzinzi ya kawaida. Huyo madam alipoenda kulala na huyo, kabla hajaenda kulala na huyo mwanaume usiku, aliota eti botiki yake yote imechukuliwa ikawekwa kwenye duka, mpaka aliniambia mpaka mawe na viti zilikuwa zinachukuliwa hivi zinawekwa kwenye gari ambayo ni aina ya kanda. Kila kitu akaona kimeenda kule. Alikuwa na gari, alikuwa na halia, akaona hiyo halia pia imewekwa ndani. Sasa kufuatilia hakujua. Sasa wakati amekuja na alikuwa na ploti, akaona hiyo ploti pia. Ati nini? Hiyo plot imechukuliwa pia ikaingia kwenye ile pickup. No, hiyo inaitwaje? Hiyo kanda. Sasa akaenda akafanya dhambi na huyo jamaa. Wakati ameenda amelala na huyu jamaa akafanya uzinzi. Siku si kidogo, mama ile gari yake ndio ilianza na lori ikaenda. Mara ikakuja ikasemekana ile ploti mahali alikuwa anajenga na ilikuwa imefika tu ni kwa mwenyewe, kesi ikaendelea, ikakuja ikabomolewa. Sasa akasikia siku moja nikifundisha mafundisho kama haya, akakimbia akakuja akaniambia niliota, niliota. Nikamuuliza uliota aje? Nikamwambia ngoja kabla hujaniambia, Mungu ameniambia uliota hivi na hivi na hivi na hivi, na uliimbiwa, ulilala na mwanaume fulani, na hiyo mwanaume akapunguka, akaniambia hata pasa kusema ukweli nilioyo na hiyo kana, na kutoka hiyo siku hata ndio mke wake nilimuuzia hiyo botiki. Mke wake ndio niliuzia hiyo botiki. Na pasa kusema ukweli kanalia lele kamwambia ishe mwambia kindu chu cha melilie sindu syako nitukitavikithia. Siye ile bau oye kwizila bau niwe utabika. Kwani no mwasoma maandiko ma Ngai masya ni wamelilie uthui na akotavika. Niwisi kutavika wata nzia ni mbingi sio tavika. Pala wameleilie no bobesela. Hebu inua mikono, sema hata kama ni mimi. Kuna jamaa nililala na yeye wanduka, na kutoka hiyo siku yeye akaendelea na kufanuka, mimi nikaendelea na kukaa namna hii, kwa sababu nataka kuonyesha one Way ya watu kuimbiwa, wanaimbiwa through sexual kuhusu usharati. Hebu sikiza. Biblia sema kitabu cha Methali. Hebu fungua Biblia kitabu cha Methali. Najua mama kindu kingu kufundisha kina maana.
Mithali
No kwaje? Kina ndoni lakini kiwa no. Kiwa no kitunduka. Kina ndoni lakini kiwa nada. Ni aibu lakini kinakaa hivyo na kinaingia.
wa
Usi unimie pastor, une ndukanzeka papa ya ndo pastor ndui. Unajua usiku nililala, alafu ninaota kwamba nimekuja nikapata magari imepakiwa hapa nje. Nikauliza hii kanisa imebadilishwa ikakuwa, nikauliza nini? Mungu akaniambia, ambia pastor aache kuombea matajiri wakuje kanisani, maana wale alio na wao ndio nitawafanya matajiri, na kwa hivyo acha kufundisha hiki, fundisha hii. Nikaletewa hii ujumbe. Sikuwa nataka kuwafundisha hii. Leo by the whole power and authority given by God, munaenda kufunguka. Une mukakunuka. Amwe makauma ba moneke nandu mamatethia. Amwe makimiwe wewe ndukathua. Hiyo na kufungua kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Yaani yaije tuisoma ba?
Proverbs, Mithali.
Hebu tu. Oh, ndine kama pimo. Tunaenda mimi nahubiria Kikamba na Kiswahili tu. Alafu mapepo inaenda. Yeyote aliyekuibia, mimi nafunguanga hivyo. Ngoja saa hii mama, utanipigia simu. Uniambia pastor, ukatugethe.
Amen.
Wangapi wanataka nikuje tena tukuje kufuna? Hebu sema Methali chapter number 24. Inasema hivi, kuna mstari natafuta pale. Unasema, unajua sasa shinda, mimi nakuanga na shinda moja. Nisipotumia Biblia yangu yenye nahubiri nayo. Inye muthina atakwa. Mwigwa. Chapter number 22 verse number 14. Nitakutafsiria kwa huo mstari. Yuni ndo kwa lila pesa mswani usu. Hebu ambia mwenzako kindu kingi sio. Hata kama haelewi na Kiswahili na Kikamba, mwambie kindu kingi sio. Inasema nini pastor?
Methali 22:14.
Ninasema
Kinywa cha malaya ni shimo refu, anayechukiwa na Bwana atatumbukia ndani yake.
Afika. Biblia yasya kanywa wa mundu malaya nili imeliku ilika ploti kadhala ilikaangalia mikukumi nebo meseje ila ngali ya mikukumi ukewa mundu usu akomanie na mulaya adhala niki nundu thima yu ilika na ungegasia mundu kamweni ni mutau muliku. Yeah? Biblia yasya mundu mukamweni ni thima iliku iliku pyu tutuku ni uyu andu ma disco mayaza tona imaima yu nyo mwika matona nundu mama ni maima. Biblia yasya thima yu thima thima yu ni mutao chao na tumutu wona twi basoko tutembete tubelete makali maume na no katembete akathiuite katimba nako kamelasya kaile umelia pastor takwa pamwe na tai na iatu na bado na ngali yake na kaitembea na katimba kakithitu. So Biblia sema roho ya ukahaba inachukuanga mwanaume anapepetwa mpaka na wakambizuke ndaboti mukate. Methali 7 verse number 26. Hebu shua mikono, sema hii roho aliye nidanganya.
Aliye
Nisi akamuita kwanza na mundu ucio akisio ngengethe yu ni sawa no ni zirwa ngengethe tie wenda lakini nenga ni ngukave na kau asiola wangengethisie onetha no nenda na ambena nukutavika asiangale yakwa.
Ngali yakwa.
Biblia yasya muiyo na wipa usauvitwe umbanange ndukaila ku kindu Waina cho kethe cha mundu umene chu ni muio chake ti kindu cha kuma chake ni muio wo kwananga nola wakwanangia useithia ciana wathela na utia kuma umuthi muio ucu ndukaira. Shika mikono, sema amen.
Amen.
Inasemaje, pastor?
26 inasema maana amewaangusha wengi.
Pastor, huyu makahaba anaangusha watu.
Kahaba.
Ambia mwenzako hii roho ni mbaya.
Hii roho ni mbaya.
Inaangalianga great men, people with destiny, people with a bright future, halafu wanaangushwa na nini? Pastor, endelea. Amewaangusha wengi, tuendelee.
Amewaangusha wengi waliojeruhi.
Amewaangusha wengi na waliojeruhi, na
Naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa.
walikuwa wanajeshi. Huyo kahaba, inasemekana ya kwamba yeyote aliyepitia kwa njia yake alianguka, aliingiwa na kitu kinaitwa downfall in life. May the Lord deliver you from every downfall in the name of Jesus. Siinua mikono, sema yoyote aliyesababisha downfall in my life, from today in the name of Jesus, I receive the spirit of lifting.
I receive the spirit of
Repeat again, say today, by the power given by God, I receive the spirit of lifting.
today by the power given by God. I receive the spirit of lifting.
Go to Methali chapter 6:26. Kwa hivyo jumla ya walioangushwa ni majeshi, na waliangushwa na hiyo roho. Maana nimekuambia kitu ya kwanza ina mesa. Kuna jamaa mmoja alikuwa tajiri wa huko kwetu. Aiwe keli tuketa keta mutindi. Kamoya piu. Katembete bu, katembete bu, katembete bu. Na kamino mu yakoka, wala ni ambia pastor. Boye muno ni naimiwe ni kutwa wanakwe akamusenzi ka tabo tabika mia. Mia mbesa sienu ila waiye. Tiyo ya mundu. Nakaboyu kasubia kasubia. Neta mama wa mzee usu wa kanisani. Na mia leta yule msichana hapa. Kuja hapa mzee. Namwambia mzee wako saa hii hawezi kuapoti hata chakula kwa sababu niliingia kwa shimo ya huyu mwanamke. Hiyo watu wapa ibatona. Hatona amelua amelua kila kitu. Ukaziela kwenyu ndika barua huyu ofisini ya pastor wasi. Pastor sina tokeni. Mimi na soma.
Anasema hivi katika Mithali 6:26.
Inasema
Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate.
sikia, huyu ni mtu alikuwa tajiri, wendete ba maika na ndoe. Huyu ni mtu alikuwa katika ulimwengu wa kiroho ni tajiri. Alikuwa mtu aliye na mapesa na magari na malori na mashamba, lakini alipokutana na kahaba amekulwa mpaka haezi kuapoti mkate. Yaani adhela. Hiyo ndio umevaa katika ulimwengu wa kibeba. Mwambia pastor, mimi sijui hata nikianzia biashara inaisha. Ndo ameniwe kila kita wa power. Dhitawa kindu kila mundu muka kana juu ya wanthini wa mundu ukethia ndesa kuendea. Kinaitwa the power of performing, the power of doing, the power which produce wealth. And the Bible says in the book of Methali chapter 31 and verse 2. Hey. Mwitu sasa kila mundu akile moko sema God, my power come back.
My power come back.
Sema power of doing business. Rakabashata. Can you repeat again? Say the power of doing business.
Power of doing business.
The power of excellence.
Power of excellence.
Come upon me again.
Come upon me.
Inua mikono yako, say my Lord, my Lord.
My Lord, my God.
Let the power come upon me again.
Let the power come upon me again.
Inasema nini mtu wa Mungu?
Methali 31 mstari wa 3.
Inasema
Nasema usiwape wanawake nguvu zako.
usiwape. Kumbe wakati mtu anafanya sexual anakuanga anapeana nguvu. Hebu ambia mwenzako, kumbe inakuanga ni kupeana nguvu.
Mimi nakuanga ni kupeana nguvu.
Power of doing business. Power of performing.
Power ambaye after acting, there is function after acting. What makes function after acting? We call the power, the partial power. Hebu inua mikono, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
I will never be a actor.
I will never be a
Because actors, they don't bring any impact.
because they don't
But from today, after acting, they will be the function.
be the function.
Kuma umunthi ndukikala ukathocia wina nduka na ubwana tote sambwe, yani nutete pyu, lakini ndukeswa. Hebu inua mikono hivi. Unajua wako ndio kwanza ninaanduka mimi ninakatuka baya no nitambue ikalito kwa kindu chuma hapo, because you are doing and there is no function after acting. You are just an actor. After preaching the gospel, pastor, ndia siwezi nikahubiri injili na niende kulala njaa. Kwa nini? Because I carry the power which brings the function, which brings the resource. I pray la shanda. Hebu inua mikono, sema after this prayer. Shakalaba. Sema in after this prayer, I will carry the miracles and the wonders and the signs will follow me.
After this prayer, wonders and signs will follow me.
Yani ishara zitanifuata.
Ishara zitanifuata.
Nasema pokea ishara.
Pokea.
Ishara ya kwamba umeokoka ni kuanza kuona ngali kizuri.
Yes.
Pastor huyu anasema nimeokoka na ishara nimeokoka na hata niko na kaploti. Hebu inua mikono, sema nakataa kuwa na wokovu ambao ni wa kuchekelewa, wokovu wa watu kuniuliza where is your God? I will show people my God. From today receive the power which bring Shela makanda. Pokea imama shenda la basota Elia sekelemo kata ya zoka raboka makanda zike taya. Hebu inua mikono, sema Yesu. Yesu akasema nini? Kitabu kile cha Matendo ya Mitume chapter number 1 verse 16. Biblia inasema nini? Matendo ya Mitume 1 verse 16. Biblia inasema, and you shall receive the power when the Holy Spirit will come upon thee, and you shall be my witness, witness of this power. I declare from today, utakuwa kama witness. Watu watakuwa wanasema nakutangi wanikuseo nukuwa na mwitu wanganya, unaona mfulani baada ya kuokoka kunakuwa na ishara ndio hizi. Oh my God, rapashalabakanda. Hebu inua mikono yako juu, sema my Father, anoint me with your power, anoint me with your power.
My Father, with your power, with your power.
Sema nguvu yoyote iliyotoka ndani yangu kutoka saa hii inarudi mara tena.
Nguvu yoyote iliyotoka ndani yangu toka saa hii inarudi mara tena.
Rudia tena, sema nguvu yote, nguvu ya kufanya biashara, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba, nguvu ya kufanya miujiza inarudi tena, inarudi tena.
Nguvu yote ya kufanya biashara, ya kuomba, ya kuomba, ya kufanya miujiza inarudi tena, inarudi tena.
Sema balabakanda.
Jina la Yesu.
Hear me very well. Deuteronomy chapter number 8 verse 18 quickly. Hebu gusa mwenzako mwambie hii power ndio ilienda.
Hii power ndio ilienda.
Mwambie leo inairudishwa tena.
Leo tunairudisha tena.
Pastor, hao watu wako wanataka power kweli? Ni makonge na power. Pastor sina mubia tu ye mwano aleja. Neso kwa manake ambia pastor nataka kurudi tena kanisani. Na mwa ukiongea. Na naibia ngalama mbingi kunya ndembo kubunga na kuboya. Nikana kindu kisoka. Ula wakwile ile moko kala kabetuandie kwako kwa kuila moko wanaona mawoni maekakuka. Mundu no bimbuka ingi.
Amen.
Kwa maana unastahili kuwa na madhabahu kama hii. Uitumikie vizuri. Sasa uitabanya chao nundu nisi. Na kwa nundu nisi kiniendesi. Sasa wende zisoko nisi. Ngita haikigwa maundu. Ngita hakuka madhabahu na ndwiki mabu na ni yeba. Mbona ikwile mali? Ni ungamia na miteke nundu I depend the Holy Spirit. I Says in English now. Sasa twamwike zungunu na muongela ndike kwake. Lakini na musombasa. Ne musombasa ini sisoma kaingingo.
Deuteronomy verse 8, chapter 8, verse 18.
Inasema,
But thou shalt remember the Lord thy God,
and you shall remember the Lord thy God.
your God.
Huh?
For it is in he that giveth you power to get wealth.
No, I want another one which says the power to produce. Do you have another version?
The power to get wealth.
Inasema the power to produce well, producing well.
Ileteile iko wapi?
Receive, produce, receive power to produce wealth. Yani mwitu asa waile ungamau ona wanengwa 3,000 mwaisungi ukanengane 6,000 na ngili syaku 3 uyonasyo nundu wina power yinthini waku wakwata 10 itwikaa 20 because you have power to produce. How many of us who are ready to receive that power? Say, my God, my God.
My Lord, my God.
Unajua, sikiza, kama hujarusha mkono. Mimi kuna mshika mmoja alikuja akaniambia kitambo alikuwa anapanda kama amepanda ile ngwasi. Unajua ngwasi hii? Sweet potato. Inaitwa hivyo kweli? Ati akipanda chini kwa mchanga akiisha inene ya nau na yu mundu mukibeti mwacho kacha utamuthanga bau abanda chau kuma sio tu akila abanda tukwetha tubwana ulili na mwea, you don't know what happened in you. Waina vinya wakwata kikwasi wa kibanda kikasia kika produce.
Ikifika 15 minutes unazima unaanza tena. Sawa.